Yes, ni E-News kubwa kuliko of course, na leo niko na mzee Makurusa, moja ya brothers ambao tumewafahamu kipindi inatoka ngoma ya Makurusa ya Rayvanny Vanny Boy, na miongoni mwa clip ambayo ilienda viral sana ni ile ambayo uliicheza wewe mzee wangu. Kwema?
Kwema.
Mambo yanaenda.
Nashukuru Mungu mambo yanaenda tu.
Si ndio? Wengi wamekufahamu baada ya kuchezaga ile mduara fulani ya Makurusa nini, ndio clip ambayo ilikupeleka viral kichizi. Up to this time manake umekuwa kama ni mwanasanaa ambaye unafanya vitu endelevu na vitu kaa hizo. What's happening sasa hivi? Nimekutana na clip yako mtandaoni kamkubwa, unauza figo na vitu kaa hizo. Matatizo haya umeyaelezea na vitu kaa hizo ndio yanasababisha ufike hatua ya kuuza figo ukiwa upo kwenye tasnia muda mrefu sana.
Unajua sisi binadamu tumeumbwa, lakini kila mtu anakuta ana changamoto zake ambazo anazipitia. Kwa hiyo mimi mpaka nasema nauza figo sio mjinga. Kutokana na matatizo ambayo nilikuwa nayo nimeshindwa kuhimili, ndio maana nikaamua niuze figo yangu, ndio na mimi nikipata pesa itanisaidia kwa matatizo yangu kuya solve.
Umekuwa ukifanya comedy pia muda mrefu sana. Unataka kuwaaminisha mashabiki zako, unataka kuwaaminisha pia Watanzania kwamba comedy haina hela, ndio maana labda imeshindwa kukusaidia kwenye baadhi ya vitu vyako.
So kama comedy haina hela, kwa sababu ukiangalia hata kuna wengine wamefanikiwa kupitia comedy. Lakini inawezekana labda mimi comedy ndio haijanigaia hela. Kwa hiyo kama ningekuwa napata hela kupitia hiyo comedy ninayoifanya, nisingefikia tu kusema naweza nikauza figo. Kwa hiyo nauza figo kutokana na changamoto ambazo zipo, lakini kama ingekuwa comedy inaniingizia hela, nisingeweza kufanya kitu kama hicho.
Ushawatafuta sasa baadhi ya watu ambao wanahusika na mambo ya afya nini, kwa sababu naambiwa hizi mambo za figo nini hizi watu wanasumbuliwa kweli. Wewe tena unataka uingie kwenye mambo hayo hayo, uone kama inaweza umechukua uamuzi mgumu zaidi.
Hapana kaka, huyu sio uamuzi mgumu, kwa sababu ukija kuangalia upande mwingine watu wanateseka sana kuhusu figo. Watu wanaohitaji. Sasa mimi ninazo mbili ambazo bado hazijanifanyia chochote, hazijanilipia madeni, kwa nini nisitoe? Kwa hiyo ndio maana hivyo. Kwa hiyo ninapotoa sawa, natoa sababu na shida zangu, lakini pia natoa namsaidia binadamu mwenzangu asifariki, asipoteze maisha.
Madeni gani wewe unasumbuliwa nayo hayo madeni?
Madeni nilipata kutokana na changamoto. Sababu mimi nilikuwa naishi na mwanamke. Sasa mwanamke wangu ambaye nilikuwa naishi naye nienda kushuti Bagamoyo. Kushuti niweka kama wiki mbili kasoro. Kwa hiyo nilivyorudi nikakuta kaondoka, akachukua vitu vyangu vyote, na pia nilikuwa na hela milioni 20 ambayo nilikuwa nimeweka ndani. Nilimwambia kwamba hii milioni 20 ni sababu mimi sina gari. Nikasema bwana, hii nimepata milioni 20, je, mke wangu nifanyaje? Ninunue gari au nifanye kitu gani? Akasema hapana, usinunue gari, tufanye biashara nyingine, kwa sababu uje kuigiza unaweza kuwa unaigiza mwisho wa siku ukawa kuigiza na uigizi. Kwa hiyo niliponiambia vile nikamuelewa, basi sikiliza, mimi mwanaume, nikasema nikae nayo hela changamoto. Ikatokea mtu mwingine nikaonga kufanya vitu vingine vya ajabu, kwa hiyo kaa nayo tu hela. Kwa hiyo uaminifu wangu kwangu ni changamoto. Kwa hiyo nilivyorudi nilikuta akachukua vitu vyangu na akachukua pesa zangu, nikawa nimevurugika. Sasa unajua tena, unajua mtu kama ana hela kama hizo na vitu vyako, lazima uwe na speed ya kumtafuta. Mara unasikia mara yuko Arusha, mara unasikia yuko wapi. Lazima ukope hela ili mradi uweze kumkamata. Kwa hiyo unapozidi kukopa ndio matatizo kama hiyo. Kwa watu ambao wanadai kila siku nazungusha nazungusha. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa tukisema tupelekane mahakamani tutaweza kupelekana mambo makesi na kuwa ni changamoto kubwa. Ndio nikakaa nikafikiria, nikaona kuipata hela kwa haraka hivyo sio kweli. Kama sio kuiba au kufanya njia nyingine ambayo sio sahihi. Kwa hiyo nikaona kabisa njia sahihi kutoa kiungo changu ambacho ninacho mwenyewe Mwenyezi Mungu amenigaia.
Kwa unauza figo kwa sababu ya madeni ambayo yamesababishwa na mwanamke wako.
Ndio.
Ningetamani kuona kwako wewe kibadilisha mawazo na kuona kama unaweza ukatafuta njia nyingine ya kuweza kulipa madeni uendelee na utaratibu wako, au wewe unaonaje hiyo kakaangu?
Sawa, uko sawa. Ndio nilivyosema mwanzo, kama akitokea mtu akitaka kunilipia madeni tu, vitu vingine mimi nitapambana tu mwenyewe, kwa sababu madeni yanakufanyisha usifanye kitu chochote. Usiwe na mawazo ya kufikiria kufanya kazi. Madeni ndio maana unakuta kama nipo huku, mara nipo huku sababu ya madeni. Kwa hiyo mtu akitokea akinilipia nitamshukuru sana.